Big Sunday Live.
I got looking for you I stay swerving on
I woke up in a new Bugatti. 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 I woke up in a new Bugatti.
Be hating, I'm rich as a bitch. 100K I spent that on my ring. That I spent that on your bitch. Do me your model, put that on my list. Oh, that he going that foreign again. Killing the scene, bring the corner in. Murder she wrote, swallow a choke. Hit her and go on the tour again. Woke up running in my
Yeah! Make some noise!
Yes, sir.
Are you guys having fun tonight? Are you guys enjoying?
You feel the vibe?
Yes.
Come up and down a Big Sunday, make some noise. Are you ready for surprise, yo? A lot of surprise itadondoka ndani ya stage ya Big Sunday Live.
Oh, yeah.
Inaruka live kupitia Wasafi TV.
Yeah.
Nataka kusikia kwanza sauti kutoka kwa nikisema big nasema Sunday. Big Sunday. Big Sunday. Big Sunday. Yes, and this is Big Sunday Live. Tuko live kupitia Wasafi TV.
Yeah.
And of course ni kila siku ya Jumapili kuanzia 3 kamili za usiku. Hutakiwi kumiss kwa sababu hii ndio sehemu ambayo unapata zile exclusivity zote, unapata zile trending stories zote, lakini pia unapata burudani yote. Yes.
You already know, me the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, king of interviews, self-made, Niko na yule girl.
Oh my God.
With Moreto right there.
Ray Mshana aka the Young King Pa. Siku hizo naniita Delicate mtoto Masaki wa Bongo.
Yeah.
Bwana, nikukumbushe ambao unatazama right now kupitia Big Sunday Live ya Wasafi TV, na wewe ambao uko hapa, na kama ni kijana basi ili uweze kupendeza, uminye, upoe, kijanja kabisa, sehemu ni moja tu, ni Vunja Bei Store ikiwepo ndani ya TZ Tanzania. Labda ni kuanzia 20,000, jeans kuanzia 19,000, t-shirt kuanzia shilingi 10,000 tu. Unataka nini tena? Vunja Bei Store ndio sehemu pekee ya wewe kijana kuminya, kupendeza. You already know.
Oh yeah. So tulikwambia kwamba sasa hivi kutoka Wasafi Media ni mwendo wa bandika, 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 So tukitoka hapa tunaenda kubandulia wapi bana?
Bandua, bandua, bandua. Beach Kidimbwi,
Oh, yes.
Au vipi bwana?
Yeah.
Kama nami nilivyokuambia bwana, hii ni mwendo bandika bandua. Tukitoka kati ya Big Sunday Live tunaenda zetu pande za Kidimbwi, tunajiachia. Unasema tunashika nini?
It's gonna be a big summer party.
Tunakunywa madafu kwa mrija.
You already know. So guys, we're going in for a short break. When we are coming back, kuna surprises kibao. You already know.
Big Sunday Live.
Macho yalikuona, moyo ukakuchagua, mdomo ukasema niambie umepona, wakutesa moyo kusumbua, maumivu
Nataka niwasikie wote.
Wewe unaifukizia pambe tu, ukizungushia shanga inashuka inapanda chini juu, nishatafuna karanga, hasa tupande kiwanga mtoto tu. Yeah. You're my one, my number one. Hey, my only one, my number one. Oh, my number one. Hey, you're my only one.
Hadi hapa, sio?
Mwaga maji tucheze kama kambale. Leo ni Vanny Boy yupo na mtoto atandale.
Watoto wa bibi wanacheza kote mpaka kwenye kama wamekonga fanya kama unafungua unalipua unapika na pakua chukua sasema po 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 hey. Leta chupa kwa chupa na moshi tulewe. Nasema po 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 po. Shika pesa tusepe silale tulewe. Anasasambua, anakekenua, anajichetua. Aya twende amagulu. Aya we amaboko. Aya twende amagulu. Inatosha. Inatosha. Nasema po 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 po. Leta chupa kwa chupa na moshi tulewe. Nasema po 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 po. Mnaweza kuimba? Hebu nionyeshe. Drop. Sikukuu kukupata wendo. Sema kitunguu ndo ladha ya mtoi. Hey, kitunguu ni mzigo na toroli. Hadi nguo inataka pasuka. Mzungu mwenye macho ya goroli. Rangi kama unaoga mafuta. Hey, girl, you know it. Hey, in your eyes, I don't lie. Girl, you know you changed my life. When will I? Yeah, hey, my dear, usije nikimbia, tulia. Milele niwe na wewe, nasema hey, nabaki na guna guna. Hey, mama sie, nabaki na kimumunya. Ah, sie, yeah. Nabaki na hey, mama sie.
Okay, niseme nikija hapa nafanya vitu tofauti tu, sio? Vitu tofauti sio? Hii ngoma nataka mlokaa hapo wote mje hapa stejini. Mami, drop it.
Hey! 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 Way! Way! Way!
Kali.
Muda wetu wa kufanya kwenye gari.
Kimbia mbele rudi nyuma wetikisa wezere. Kimbia mbele rudi nyuma wetikisa wezere. Kimbia mbele rudi nyuma wetikisa wezere. Kimbia mbele rudi nyuma wetikisa wezere.
Kalala, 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 kalala. Kalala nayo.
Way, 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 way.
Kalala, kalala, kalala na. Kalala, kalala nayo. Kalala, kalala, kalala na. Leo leo silali mwenyewe.
Hey, leo
Talala na wewe.
leo
Silali mwenyewe.
wewe, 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 wewe. Jioni ya leo. Hey! Jioni ya leo. Wewe, wewe, wewe. Hey, fukuza. Tunafukuza. Hey, hey. Tunafukuza. Hey, hey. Tunafukuza. Hey, hey. Tukitoka hapa tutakutana kidimbwi. Vanny Boy.
Big Sunday Live.
Vanny Boy, Rayvanny, kizazi sana man.
Yo, my blood.
That was a wonderful performance mzee wangu.
Yo, unajua hawa watu wote ni wanangu na wana vibe sana.
Yeah.
Yeah. So mimi nikikutana nao tunaua.
Mwingine anajiuliza jamani,
Oh yeah.
Yeah.
Rayvanny kwa performance aliyoifanya hapa bado ana pumzi ya kwenda kuua kidimbwi kweli?
Aya, hey. Sijui nitokee kwenye maji pale kidimbwi.
Hatari hiyo. Wanatoka kwenye submarine.
Nawaza bado, lakini itakuwa hatari sana. Tukitoka hapa kidimbwi.
Kidimbwi.
Big summer party.
Yes. Of course.
Watu wananyonya dafu.
Hatari baba.
Kizazi sana.
Ah, spring to summer.
You already know first.
Catch the vibe.
Kizazi sana.
Yeah.
By the way, watu walikuwa na maswali mengi sana leo hawajamuona hapa. Chui wa kike. Chui wa kiume yupo au sio? Chui wa kike.
Kapumzika nyumbani.
Oh yeah?
Yeah. So next time nitakuja nice. No bad.
Oh really?
Oh yeah.
Okay. By the way, watu wengi pia wanachanganyikiwa Instagram. Kwa sababu leo Chui Dume yuko hapa, anaweza ka clear there. Si ndio jamani? Huko Instagram kuna kina Chui Jike wengi. Watu hawaelewi sasa Chui Jike ni yupi? Kuna Faima bado anajiita Chui Jike. Paula Chui Jike. Official Naib Chui Jike. Sasa Chui Dume yuko hapa leo atuambie Chui Jike ni nani kati ya hao wote? Nimewawakilisha eh?
Mi nisongee. Mi nisongee. Mi nafikiri nitaweka mic yuko afu atasema. Chui Jike ni nani? Ni nani?
Na wewe umekubaliana na jibu.
What can I say then?
If you know, you know.
You already know.
So let's go real quick. Au sio bana Vanny Boy, since leo upo hapa kumekuwa na maneno mengi sana especially kwenye mitandao ya kijamii, social media, kila mtu anaongea lake. And since leo uko hapa watu wengi wamekuwa hawaelewi au hawajui what really happened. Wewe na mzazi mwenzako Faima, ndio maana pia imeonekana hapa kwenye mtandao maneno yamekuwa mengi sana. First of all, kwanza umemunfollow Faima kwenye account yako ya Instagram. Pia na yeye amekuunfollow. There was a time pia ulienda kama mall hivi kufanya shopping na mtoto wako, baby mama hakuwepo, hakuonekana. What happened?
Kinachotokea ni kwamba kwa mtu mwenye akili ambaye ni mtu mzima na pengine ni mzazi, anaelewa kwamba maneno mengi huleta fitna. Unajua hizi interviews tunafanya zinaishi. Kesho na kesho kutwa mtoto anakuwa anaona. So if you talk shit about her, ama about his mom, atakuja kuona mzee kumbe alikuwa anazingua. Unaweza kuhisi unaongea kitu ukajua uko right. Alikosea, mimi sitaki, sipendiki, maisha yangu, aishi maisha. No, no, no. I'm too old for that.
Oh yeah?
So it is what it is, man. I don't want to talk a lot about my family.
It is what it is.
Yes.
It is what it is. Na ume move on kizazi sana.
Big Sunday Live.
So right about now, real quick, kwanza tunaenda kwenye picture challenge, au sio? So Rayvanny, nitakuhitaji uangalie our big screen right there. Kutakuwa kuna pictures zinatokea, alafu kutakuwa kuna maswali kutokea hapo, au sio?
Oh yeah? Sasa.
You ready, son?
Born ready.
Let's go, let's do this, huh? Bana, hapo kuna picha za managers, kuna Babu Tale, kuna Sallam SK. Manager gani hapo ni mtata sana?
Asa mtata sashaonekana hapo.
Nani hapo?
Bwana Mendes ni mtata sana.
Oh yeah?
Mendes ni mtata sana. Ingawa utata wao unatofautiana. Mendes yuko direct sana na yeye ana maneno makali. Lakini utofauti wa Tale ni kwamba anakupa fact lakini zinaboa.
Oh yeah.
Aha, utofauti wao ndio huo. Na utofauti wa Mendes, Mendes atakupigia simu, Tale akupigia simu, anasubiri kuna watu wengi ndo anakuja. Sasa wewe katikati ya watu. Sijui wote watata.
Chagua mmoja.
Yeah, Mendes mtata.
Oh yeah. On to the next one real quick, huh? Bana, pale kuna Zari na huku kuna Kajala.
Pick one.
Mmoja kati hao, nani unamkubali sana? Like your fan.
Hujaelewa.
Moja.
Tatizo ni moja tu. Zari ana respect kubwa sana Wasafi. Ukiangalia alikuwa ndo mwanamke wa kwanza kumpa respect Platnumz. Au sio bana, tukampata Tiffah. And nilikuwa naenda South Africa pia napikiwa msosi. So Zari ni family.
Mimi nadhani hii picture challenge ingekuwa inajibiwa bila maelezo.
Lakini no, wait, let me finish.
Una pick tunamaliza.
Let me finish. No, I have to talk first.
Haina maelezo.
Nisichague tu, lazima ni explain.
Moja tunaondoka.
Miwani.
Miwani maana
Miwani au sio?
You already know.
yake nini?
Kava miwani nani hapo?
Mtaje jina, tujasema hapa miwani, hatujasema na tumesema kuna Zari, kuna Kajala.
Kajala.
Oh yeah. On to the next one real quick.
Haya ndio majibu.
Let's go. Eh bana, pale kuna Hamisa Mobetto, huku kuna Tanasha Donna. Hao walishawahi kuwa mashemeji yako. Ni shemeji yupi ambaye like unamzimika sana, unamkubali sana?
Mashemeji yako kali.
Hao ni wote.
Mmoja, lazima uchague mmoja.
Pick one.
Mmoja siwezi.
Asilimia zinazidiana.
Hao ni same same tu.
Hapana, chagua mmoja.
No, you should go.
Utakuwa unatutoa sasa
No, hujaelewa.
Okay, kwenye 1 mpaka 10.
kwenye lengo.
Yes.
Nani ana ngapi kati ya hao wawili?
Hapo kuna 9 na 8.
Nani ana 9, nani ana 8?
Watachagua mpya mwenzake moja 9. Wapigie wachaguane nani mtu mwenzake 9. Lakini wana 9 na 8. Mmoja kazidi kidogo.
Ambaye ni yupi sasa?
Mmoja kazidi hapo.
Nani? Nani? Tunataka si atutajie jamani, si ndio? Tunataka tutajie ni nani ana 9, nani ana 8?
Eh?
Nani?
Nani ana 9, nani ana 8?
Hivi kwani niswape 8 8 wote?
Ah, no,
Haiwezekani.
Haiwezekani.
mwanzo ulisema 9 kwa 8.
Haiwezi, haiwezi.
Mwanzo ulisema 9 kwa 8.
Nimefanya hesabu za kujumlisha na kutoa, wana 8 8 wote.
No, lazima, yani you should go for one.
No. Omi MVP.
You already know.
Wewe unaniforce hiyo 9 na 8. Nimeshatoa moja.
Ndio inavyotakiwa.
8 na 8.
Yaani hapa kuna ndio na hapana. Sasa uweze kusema eti ndio
Hawa ni
All right, all right, all right.
ndio ndiha.
9 na 8, 9 na 8, 8 na 9.
All right.
Bwana wape 8 8 wote.
Sawa, let's do it this way.
Mashemeji zangu.
Before you go on to the next one, hawa wote sasa hivi wameingia kwenye mziki, au sio? Na wewe una sikio zuri sana la mziki.
Oh yeah. Yeah.
Nani anaimba vizuri kati yao?
Tanasha.
Oh yeah? Kizazi sana.
Basi mshajua 9 ipi 8 ipi.
Let's go on to the next one. Bana, pale kuna Mbosso Khan, kuna Lavalava. Wote hawa inadaiwa ni waandishi wakali sana wa ngoma.
Oh yeah.
Nani anachora sana kati yao? Mmoja.
Wote wakali.
Mmoja chagua ambaye ni mbaya sana kwenye kuchora kwenye wino.
Ah, wote wakali wewe, wote wakali. Utaniua, wote wakali.
Ray, sikiliza, Ray. Hebu tuwe specific.
Ngoja nikwambie, okay, let me be honest.
Chagua mmoja, nani mwandishi mkali tujue moja.
Okay. Okay, yani swali hilo mnauliza ni sana kusema eti kiungo gani ni muhimu kwenye mwili. Ndio mnachoulizwa nyinyi. Lakini sasa mimi nitajibu. Lavalava.
Lavalava ni kwamba ni anaweza akafix kwenye miziki mingi tofauti. Mbosso ni fundi sana wa miziki ya mapenzi, sio? Ukiniambia hapo mkali nani unani confuse kwa sababu mimi najua kila mtu kali katika engo yake. Lakini mimi labda ningeuliza watu, ni nani hapo mnaona nyie? Nani?
Wamekujibia.
Basi wameniambia Mbosso.
Ikitokea kwa mfano, ushajibu Mbosso.
Itosha kusema Kirungi ameshinda.
Mbosso.
Itoshe kusema, sio? On to the next one. Let's go. Eh bana, pale kuna Godzilla, kuna Ngwea.
Yeah.
Pale unaenda kwa rapper gani mkali kwako?
Ngwea ni favorite of all time.
Yeah.
Lakini Zizi was my blood. Mimi sijabahatika kuongea na Ngwea, though nilikuwa kwenye show ambayo alikuwa ana perform. Mimi nilikuwa nimekaa chini namuona tu amepanda stejini. Mwenyewe nilikuwa na kwenye harakati za kuperform. Hatujaiongea. Zizi was my brother since day one. Tushaimba nyimbo pamoja hata kabla sijakuwa nafahamika.
Yeah.
So Ngwea mkali, lakini hao wote ni favorite wangu.
By the way, RIP kwa fallen soldiers, au sio?
Yeah, of course, MAP.
On to the next one. Kuna TID, kuna Dully Sykes. Wote wamekuwa wakidaiwa wanafanya Bongo Flava poa sana. Nani kwako unahisi ndo amefanya Bongo Flava vizuri sana?
Wote wana heshima kubwa.
Moja.
Wote ni kaka zangu.
Moja.
Wote wanafanya kazi kubwa sana.
Moja.
Dully.
You already know.
Dully Sykes.
On to the next one. Pale kuna Alikiba na huku kuna Harmonize.
Yeah. Yeah.
Au sio bana?
Yeah.
Nani hapo fundi sana kwenye mziki?
Nani?
Fundi sana kwenye mziki.
Fundi kwenye mziki?
Yeah.
Alikiba.
Oh yeah.
Mbona hiyo hujatolea maelezo kwamba huyu ana hiki, huyu ana hiki?
Yaani umeiba.
Unajua inabidi tuende na usawa. Kwingine kote ametolea maelezo. Hapa hajatolea maelezo.
No, I can tell you. I can tell you. Harmonize ni hard worker. Harmonize anajituma. Harmonize anatumia nguvu nyingi ku prove kwamba he is the best. Lakini ukimuuliza nani fundi kwenye mziki, Alikiba ni legend, anaweza kuimba solo.
Tulikuwa nataka
Alikiba.
You already know.
maelezo kama hayo.
On to the next one, let's go. Yeah, Professor J, Juma Nature. Rapper wako mkali wa muda wote.
Nature ni brother yangu na kuna nyimbo tulirekodi na mkubali sana, lakini kwa swali ulojibu Professor.
Kwa swali nilouliza, right?
I mean, yeah.
You got another one. P Funk Majani, Master J. Hawa ni pioneers. Producer gani mkali wa muda wote?
Wote wana heshima kubwa. Wote ni ma legend, lakini honestly nimesikia hits nyingi za P-Funk. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba sio kwamba nimeogopa picha, lakini wote ni wakali na ni legends ambao wana heshima kubwa, lakini P-Funk, yes.
Oh yeah. So you got another one, huh? Ebana, kuna Paula, kuna Rayvanny. Nani kati ya hawa una feeling naye? Ushawahi kuwa na feeling naye za ukweli kabisa kutoka moyoni za kimapenzi?
Rudia swali lako.
Kati ya hao nani ambao umekuwa na feeling naye za ukweli kabisa za kimapenzi?
Na nani tunarudi naye mbele?
Unaongea saizi, unaongea zamani, unaongelea lini?
Wakati wote
Hiyo itakuwa ngumu kuongea kwa sababu au get back to my point. Inapotokea picha kama hivi, unaelewa sijui, hapo tayari kuna vitu hivyo, kuna vitu hivyo
viwili.
Viwili.
kuna love, kuna vinazidi hata viwili, kuna mapenzi, kuna
Umeongeza cha tatu.
Oh yeah.
heshima, kuna uvumilivu, kuna vitu vingi sana ambavyo
Oh yeah. Yeah.
Vimezidi viwili, eh?
nikisema nikae hapa kwenye Big Sunday Live nianze kuexplain hapa, it's gonna be very hard for you guys to understand. Lakini honestly mimi nitaongea ukweli, sio?
Yeah, yeah.
Nitaongea ukweli, siwezi kuongea chochote hapo.
Basi kwenye 10 ya 10 huyu unampa ngapi, mwingine unampa ngapi?
Eh?
Kwenye katika 10, katika asilimia 10, huyu unampa ngapi, mwingine unampa ngapi?
Hapo ni 10 na 5. Kuna moja na 10, kuna moja na 5.
Nani ana 10, nani ana 5?
Sasa yupi ana 10, yupi ana 5?
Watafutane wenyewe sasa. Waulizane nani atachukua 10 atachukua 5.
Watu wanataka tujue yupi tunaenda naye Mbeya.
Faima na vitu vingi naweza nikaongea. Lakini Paula pia na vitu vingi naweza nikaongea.
Unaona kwenye 10 ni wapi, kwenye 5 ni wapi?
No, hujaelewa. Ni hujaelewa. Lakini for the respect, no, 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 nisikizeni vizuri.
Yeah.
For the respect, kwa heshima pia, na kama ni mtu ambaye unajitambua, huwezi kukaa hapo tukaanza kuongea. Kiukweli mimi jamani feeling no, no, no. Hiyo itakuwa ngumu sana. So naomba hizi picha tungeenda kwenye challenge inayofuata.
Sawa, before tujaenda kwenye challenge inayofuata ya mwisho hapa itabidi tuzalishe swali lingine la pili. This time umeonekana ukichora tattoo na tattoo yako ya kwanza ya Next Level Music. Nataka tuachane na hiyo tattoo yako. Kati ya hawa wawili ikitokea mmoja wao kumchora tattoo ni nani?
Moja.
Yeah.
Eh? Tamchola Paula.
Oh yeah. Make some noise.
Namshukuru Mola kanijalia wa sura hadi tabia, na kila sababu kujivunia yeye.
Give it up for Vanny Boy. Hey. Hey. Let's go now.
Yeah.
Hey.
Yani kila kona umetimia, napenda manukato kinukia, ukinigusa ndo nazimia, eh.
Hey.
Yani kama ndege awanaye, tuogelee na tupae, kwenye kiota tukakae, mimi na wewe, uje nikubebe ashangae, mwenye uchungu akazae, tukicheza kuchekuchi, mimi na wewe,
Hey.
Oh yeah.
mama baby te amo.
Make some noise. Yeah, no. Ebane. We are not done yet. Bado tujamalizana na Vanny Boy Rayvanny, au sio?
Oh yeah, oh yeah.
Umezungumzia Paula, umemwacha home au sio? Umemwacha nyumbani. Hapa katikati imeonekana kuna video clip ilivuja kwenye mitandao ya kijamii, mjengo fulani hivi mbovu sana, mansion actually.
State House. What up?
Bovu sana lile mzee wangu lile.
Yeah.
Pande zipi zile mziki unalipa, right?
Ile ni Hollywood.
Damn.
Yes. Napaita Hollywood kwa sababu mimi wakati nafikiria kupata nyumba, kwa sababu hizi nyumba za kawaida za kusema umepangisha umenini, hizo mtu unaweza ukawa upo nazo, lakini kuna ile nyumba ambayo sometimes unapenda uende ukalaze ubavu na nini, sio?
Yeah.
Nilikuwa nafikiria kupata nyumba ambayo itakuwa sehemu ya mlima, kama kwa sababu ukiangalia nyumba nyingi ingia kwa mastaa wote wana nyumba ambazo zipo kwenye milima, sio?
Yeah. On a hill.
Ehe, nataka ile feeling kama niko LA. Some I went to Jason Derulo's house, kanaona sema da, nikipata sehemu hivi unyama.
Damn.
So nikaenda maeneo mengi sana, nikawa napata sehemu za flat. Kuna sehemu nikafika nikaona wanauza nyumba kama zilikuwa mbili sehemu moja, kwa ikabidi ninunue zote mbili, afu nikavunja moja nikaiconnect ile moja na nyingine.
Yeah. Yeah.
Kwa humo ndani nitakuwa naweka kila kitu. Sitaki kuongea sana sasa hivi, lakini soon watu wataona.
Hapa hapa Bongo.
Sasa mimi nilikuwa natamani niwe na nyumba ambayo nasema michezo, nasema unaweza ukaoga, nasema nikarekodi, nikanyoa nywele, nikafanya hivi in my house.
Damn, I like that.
So I thank God for that.
Oh yeah.
Soon, soon.
Oh yeah. Hapa hapa Bongo, right?
Of course.
Yeah, tunafahamu Rayvanny ni mtu ambaye hapendi sana kuweka vitu vyake wazi.
Damn.
Tumesikia pia una bonge moja la gari bovu, lakini mpaka sasa hivi hujaliposti. Lakini pia umesema yani bovu means yani
Kwa sababu ni bovu.
Kali yani.
I know, I know, I was just kidding.
kali, right? Aha. Na hapo umetuambia kwamba umenunua nyumba mbili ambazo zilikuwa katika compound moja, ikakulazimu uvunje moja, watu wawili tofauti.
No, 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 za watu wawili tofauti. Yeah.
So far ni shilingi ngapi umezinunua hizo nyumba? Na ya marekebisho mpaka sasa hivyo?
No, sidhani kama itakuwa vizuri kuongea about money, but I have a house. Yes.
Nadhani hatukupata jibu letu la ujauzito, right? Yes.
Kutoka nyumba hadi mimba.
Kwa sababu ndio hiyo nyumba unaenda kuwa na familia, hiyo nyumba unaenda kukaa na nani jamani?
No, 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 no. Mambo ya mimba hamna. Sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli.
Okay.
Lakini pia Miguel bwana partner, nimesikia bwana Rayvanny sasa hivi ana mpango wa kumpeleka Paula South Africa kumsomesha chuo na vitu kama hivyo. Hebu tuambie bwana, tunakuja huko.
Duka la nguo umesahau.
Tunaanza elimu kwanza. Bwana, kuna ukweli wote kuhusiana na Bi Paula kwenda pande za South Africa University?
Sio South Africa, lakini ni plan ambayo pia hata mama yake, I mean wazazi wake walikuwa na plan yeye kwenda shule. So muda ataenda shule, lakini sio South Africa.
Okay.
Yeah.
Itoshe kusema ataenda shule, lakini sio South Africa.
Ataenda, atarudi chuo, yeah.
Okay, I hope utakuwa ulikutana na hizi comments nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, ilizua mjadala sana kuhusiana na muziki wako. Watu wengi walikuwa ni kama wanalaumu management yako kwamba kwa level ambayo umefikia, ukubwa ambao uko nao, mpaka kuwa na tuzo kubwa kama za BET, kwa sasa hivi watu walikuwa wanategemea kumuona Rayvanny ana endorsement na makampuni tofauti tofauti, lakini imekuwa ni tofauti, watu hawaoni hizo kitu.
Okay.
Na last time tulipiga story na SK Mendes kwenye The Switch Wasafi FM, akasema kwamba umekataa deals nyingi sana kwa sababu hawafiki kile kiwango.
Yeah. Ndio nataka nije kwenye point. Unajua endorsement ndio kitu ambacho kinampa hela msanii. Lakini sio kila mtu ambacho kinamuonyesha mtu tukafanya endorsement. Unaelewa sijui. Endorsement inatakiwa deal ambayo inaweza kukutoa one place to another. Zimekuja nyingi ambazo bana tuna vitu vyetu, tuna bidhaa, si tunafanya hivi au tunataka tufanye hivi. Lakini sasa mimi nikiangalia naona kama hatufiki kwenye point ambayo mimi nataka. Na sana inakuwaga kwenye, unajua kuna terms za endorsement.
Yeah.
Mtu atakwambia utafanya activities hizi na hizi na hizi, utafanya hiki na hiki na hiki.
Yeah.
Tukifika kwenye point mimi nikitoaga fact zangu huwaga tufikagi conclusion. Lakini good news ni kwamba kuna watu ambao tushaongea nao ambao tunasubiri tu siku ya kunini ya kufanya press na kuendelea kuproceed. Lakini speaking about endorsements ni nyingi sana zimekuja. Sana.
Ndoa lini?
Ha?
Ndoa lini?
Ndoa tatangaza soon.
Okay.
Okay.
Yeah.
2021.
Yep, kuna watu kwa wanatamani pia kuuliza maswali.
Soon.
Before hajaulizwa ameuliza 2021.
Soon.
Itoshe kusema.
Soon inaweza kuwa hata mwaka 2030.
Sababu ndoa bana sio issue ya masiala. Yeah.
Baba Levo alikuuliza mdogo wangu usioe, naoa. Sasa lini?
Hawezi kunipangia kama ndoa zimemshinda, kama ndoa zimemshinda.
Baba Levo alikwambia usioe mdogo wangu, sasa naoa. Nimeamua sasa lini?
Unajua ndoa watu washakutana na vitu vingi. Kwa hiyo mtu akiona ndoa anaingia nahisi kama utapitia kwenye mambo yale yale tu. Mnaweza mkawa mapolisi vyeo vikawa tofauti pia.
Oh yeah.
Of course.
Kizazi sana. Mshana, let's go.
Bwana Chui.
Baba.
Kwa jina naitwa Ramadhani. Mimi ni shabiki yako mkubwa tangu unaanza muziki enzi hizo Tip Top, nilikuwa nakufahamu fresh.
Bless, bless. Yeah.
Sasa hivi tunajua ushakuwa msanii mkubwa mpaka una lebo yako ya Next Level, japo bado uko WCB, pia unatuchanganya mashabiki wako, yani nyimbo zako sasa hivi huko Next huko WCB. Lakini swali langu ni kwamba inasemekana huko mtaani, nataka tuthibitishie hapa kwamba wewe una force beef au yani kama beef na Harmonize kwa ajili ya kupush lebo yako, yani baadaye uje kuwa kwenye ushindani kati ya wewe na Konde Gang, alafu kama mzee baba Simba abaki kushindana na Mfalme King Kiba.
Yeah. Yeah. Ko, nakuuliza swali sasa.
Yep.
Na force beef na Harmonize. Nimempiga.
Yani the way mnavyojibizana mitandaoni, kwa mfano hii issue ya Kajala kipindi ilipotokea.
Nimemtukana. No, no, okay, hapo tulia hapo hapo. Nikuulize wewe swali, sio?
Yep.
Wewe ushaiona mimi nilivyompost, nilimposti Paula, nilimposti Harmonize?
Sasa
Usimpe wakati mgumu.
Nakuuliza swali Rama.
naam.
Nilimposti Paula Harmonize?
Uliposti Paula.
Yeye Harmonize akamposti nani? Eh?
Kwa kipindi kile
Ehe. Kama wewe unajibu unaweza kumsaidia pembeni. Yeye akamposti nani?
unajibu?
Naona Rama hana jibu. Wewe akamposti nani?
Imeisha hiyo mkuu.
Bless.
Bla zangu leo nataka nikuulize kitu kimoja. Unajua tuliona umemposti msanii lakini kila siku zikienda tujiona yani uliposti tu ile picha sio kasaini, lakini sisi tunahitaji uliweke sawa.
Okay. Naweza nikakujibu kiufupi tu, kila kitu kipo tayari. Naona wasemaga wao vitu vizuri havitaki haraka. Oh, mimi sio kwamba sasa mimi nilikaa sana ndo na mimi msanii wangu nimkalishe sana, no. Mimi nataka nimtoe mtu ambaye akitoka basi naye afanikiwe, asaidie familia.
Ndio.
Sio nimtoe msanii ili nionekane na mimi nina nguvu, nina vijana. For what? I need someone perfect ambaye akitoka atakuwa na tija. You got my point?
Ndio.
Sitaki tu niweke msanii huyo mwingine huyo mwingine yule alafu wasifanikiwe. Sisemi kama mimi ndo natoa mafanikio, na mimi naomba Mungu afanikiwe pia. So tukawa tunaandaa vitu vizuri ambavyo tunaamini vikitoka watu watapenda.
Sawa.
So that's it. Lakini soon msanii anatoka.
Yeah, I already know. So guys, when we are coming back, I think tuna games more na Rayvanny. Stick around, endelea kufuatilia Wasafi TV.
Big Sunday Live.
Oh yes, this is Big Sunday Live, boys and girls, ladies and gentlemen.
Yeah.
And right about now on stage, we got the sexiest top model, Candy Boo. Make some noise.
Po, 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 po. Yeah.
It's Crispy the Dragon Boy.
Hey,
Oh.
I'm in love with you. There's nothing I wouldn't do. Catch a bullet for you.
Wow. Make some noise.
As long as you want me to.
hey,
I'm in love with you. There's nothing I wouldn't do. Catch a green for you. As long as you want me to. Penzi talipamba ngojera.
Oh yeah.
Uba kama tanga segera.
Oh yeah.
Kwa viuno vya paikoko.
hey.
Kutoka Manzabe. Picha twazi.
Please give it up for Candy Boo right here.
Oh yeah. Karibu Candy.
Ebane, you already know. Tuko na top model right here kwenye Big Sunday Live. Candy Boo, inakuaje?
Poa, niaje?
Kizazi sana. Feels good to see you, by the way.
Good to see you too.
Yeah, so nataka kwanza leo kwa sababu this is Big Sunday Live. Everything we do, we do it big. Nataka kusikia nini kilitokea South Africa kwa sababu ulikuwa unafanya kazi na Miriam Odemba. By the time wakati uko kule South Africa inaonekana mlizinguana sana mpaka mmevunja contract. What happened?
Hi guys. So, Jacinta Makwabe, model, actress, YouTuber. Okay. Ni Jacinta Makwabe. Wengi wanifahamu kama Candy Boo au Twiga. Ni mwanamitindo, napenda kuigiza. I have a YouTube channel. Mjasiriamali mdogo mdogo. Yeah. Kilichotokea South Africa ni kuwa signed. Kuna agency inaitwa Ice Model. Nilikuwa signed and then hawakujua kwamba Miriam Odemba anani manage Tanzania. So they wanted to, walitaka unimanage mimi peke yani without having another management Tanzania. So nilivyorudi huku wakapata habari kwamba I have another mother agency Tanzania.
Oh.
So hawakutaka hicho kitu. So wakasema if you have another agency hatuweza kufanya kazi na mtu ambaye ana agency nyingine. So it was a misunderstanding. So that's what happened.
Misunderstanding ilikuwa kwenye nini sana?
Kwenye mimi kuwa na agency Tanzania na wao walikuwa wanajua kwamba sina agency na yoyote.
Hawakujua before.
Yeah.
Dang. Kwa sasa hivi hufanyi kazi na agency yoyote ile.
Yeah.
All right.
Big Sunday Live.
Nitakuomba Candy Boo please utasimama hapa alafu tutafanya sort of a game. Unaweza ukampatia tu microphone mchana, take that. Unaweza ukasimama hapa, nitakuomba usimame hapa. Then again we do a game na Vanny Boy Rayvanny.
So utasema utaangalia huku.
Mshana, unaweza ukachukua pia hata hapa mic ya Rayvanny pia.
Utaangalia huku.
Yep.
Utaangalia huku, ukiangalia huku nitakuomba uweze kushika.
Yes.
Yeah, utaweka kwenye sura hii hapa.
Omi, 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 huyo mrefu sana, mimi mfupi.
You already know.
Hii game tunacheza vipi?
Easy yo, easy yo.
Usipanic Ray.
Relax, relax.
Mbona unaanza kupanic kabla game haijaanza, Ray?
Yeah, just like that, just like that. Yes. On your face, iweke hapo kwenye sura yako. So Rayvanny, nitakuomba utachukua hiyo mishale hapo.
Yeah.
Unajua bana Rayvanny uzuri wake akilenga hakosi.
Iko mitatu. Naomba mic.
Vanny Boy akilenga hakosi.
Vitu vyangu.
Yeah. Unaelewa Vanny Boy Rayvanny akilenga hakosi. Easy yo. Nitakuelekeza kila kitu. Nitakuelekeza kila kitu Vanny Boy. So what we're gonna do right now, tunaenda kucheza hii game ambapo Rayvanny ana mishale mitatu, anatakiwa alenge pale kwenye hizo numbers ambazo model Candy Boo ameshika.
Damn.
Anatakiwa ahakikishe amelenga hapo.
Yale maunyama ya Rayvanny huwa akilenga hakosei.
Akos.
Leo tunataka tuyaone hapa live, au sio? Mnasemaje? So ana mishale mitatu, au sio? Eh?
Nasimama wapi?
Hapa hapa.
Huku mbali.
Umeona kwenye mstari huu?
Huu mbali sana.
Hapa hapa.
Sawa.
Sasa umbali huu si ndio kama tu umbali ule wa kule. Eh? So, mshale wa kwanza hapo, take your time man. Au sio bana?
Unajua inaweza kanipiga, ngoja nisogee pembeni bure.
Kaa mbali. Kaa mbali. So, mtahesabu au sio? Si inabidi wahesabu washikaji. Watahesabu mpaka tatu. Inabidi ulenge pale mzee wangu pale. Anzeni kuhesabu.
Ray, usilete siasa, lenga.
Tulieni kwanza. Unajua hii inatofautiana. Mimi nimezoea ile ya kuua nanili swala nini inakuwa mizito.
Manati.
Hii si ya watoto hii.
Manati umezoea.
Twende.
Excuse nyingi sana. So you already know, au sio? Twenzetu. Kapoteza ya kwanza hiyo. Angepata zote kwa kuna zawadi kubwa sana.
Mbona unapiga kwa uoga? Mbona kwa uoga?
Ray, hebu kaza mkono bwana. Wewe ukoaje tena unalegeza mkono rafiki yangu?
You wanna say some? Anaongea sana.
Sio kuongea sana. Angekuwa amekaa mwana pale at least. Ukimweka mwanamke vile, utamzuru vipi mwanamke?
Hapo umzuru. Wanatakiwa ulenge pale kwenye zile namba zile. Ya pili Rayvanny anapoteza.
Ah, Ray unatuektia sasa.
Mimi sikiza Omi.
Ray anatuektia sasa.
Bana, mimi nataka tufanye favor moja. Hold up a little bit.
Nimsaidie, nataka nimsaidie.
Hold up a little bit. Nataka hold up a little bit.
Huyu ni wa jina. Mimi naomba amekaa mbali sana Rayvanny.
Hold up a little bit. Ndio nataka tumpe favor asogee.
Wewe wa jina langu sogea, sogea karibu bwana. Omi karibu.
Chukua mic, ongea kwenye mic.
Chapa hapo, eh?
Hichi kidogo sana bana hichi.
Au sogea mbele tena kidogo.
I can do it.
Na akishindwa utampa challenge moja. Ray ameshinda.
Eh bana, Rayvanny amepoteza zote tatu.
Ray, tumpe challenge ya mwisho. Ameshindwa kwenye mishale, si ndio?
Zote tatu.
Ameshindwa kwenye mishale. Sasa Ray ukiacha kuwa ni mwimbaji mzuri, Ray pia ni comedian mzuri sana. Sasa ambacho anatakiwa kukifanya, hivi sijui kuna maji hapa. Kendi achukue maji aweke mdomoni. Ray ufanye unachojua mpaka acheke. Akicheka akatiba yale maji ndio ushindi wako. Kendi, naomba a glass of water.
Kwa mfano ukinuna unapata faida gani? Ha? Umesema unapenda kuigiza? Ha? Ukiigiza kama unacheka unafanyaje? Ndio hivyo.
Kaza.
Ha? Anataka kucheka. Hesabu ni tano anacheka. Kia Mungu namwambia. Huu kapania sana. Atacheka kweli huyu? Twiga. Cheka basi. Nakuomba ucheke. Cheka basi, nimekosa mishale yote nawe mrefu sana unashinda hata kucheka. Cheka basi. Cheka basi vipi? Cheka basi. Ha? Cheka.
Ray, game imekushinda.
Cheka basi. Amna.
Imekushinda.
Hujaelewa. Yeye kashasema anataka kuigiza. Kwa hapa yuko kwenye rehearsal.
Yeah guys, please give it up for Vanny Boy Rayvanny. He made it man, huh? Eh bana, na machozi yanamtoka.
Ray hajakubali kushindwa.
Kizazi sana mwanangu. Oh yeah.
So yes, baada ya hapa Ray tunakutana naye pale beach Kidimbwi kama ambavyo tumewaambia kwamba sasa hivi ni mwendo wa bandika, bandika, bandika.
Bandua, bandua, bandua.
So last week tulitokea Zanzibar na tukatua kwenye Big Sunday Live, na this
Yeah.
Oh yeah.
time Tunaanzia Big Sunday Live and then tunamalizia Bichi Kidimbwi.
You already know.
Yes. Performance kali kutoka kwa Vanny Boy, Rayvanny pamoja na Zuchu.
Eh bana, wangapi tunaenda kidimbwi? Wangapi tunaenda kidimbwi? Basi tukutane huko.
Tukutane kule.
Kizazi sana.
If this is the dream, baby, I don't wanna wake up. Oh yeah. Yeah, this is too sweet to be real, baby. I don't wanna wake up. Oh yeah. You give me life, you give me vibe, oh. You be my energy, I can't deny, oh. Superman, you be my hero. What is love if you know deal? Body, body, katoto moto ni kiboko. Ai, magadi gadi mboga. Hey, she call me daddy, daddy, nagaba. Yeah. Oh yeah. This is a dream, baby. I don't wanna wake up. Oh yeah. This is too sweet to be real, baby. I don't wanna wake up. Oh yeah. You give me life, you give me vibe. Oh. You be my energy, I can't deny you. Superman, you be my hero. Dachika jamani.
What is love if you know deal?
Badi badi katoto moto ni kiboko. Hey, magadi gadi mboga mboga choroko. She call me daddy daddy nakaba. My only one. Hey, what is love?
Without you, baby.
Hey, what is love without you? Yeah. What is love without you, baby? What is love without you? 'Cause I love is so sweet. Hey, dum dum, dum dum. Boy, I love is sweet, oh, oh sweet. Time, time.
If this love
is a dream, baby, I don't wanna wake up, oh yeah. Sweet, sweet, sweet. I don't wanna wake up, oh yeah. Hey, bana, I'm signing out. I'm signing out.
Yes.
Yeah.
Yes, I'm leaving. Jamani, tukutane kidimbwi, sio?
You already know.
Yes, yeah.
Kizazi sana.
Muje, mkiwahi kufika mnaingia bure na mimi. Au sio? I love you guys.
Big Sunday Live.
Ni aje? Nikisema ni aje unasema ojijo, ni aje? Kama ni piskali sema ojijo. Na kama chali umekaa na piskali sema ojijo. Sema nataka tu niwaambie kitu kimoja machali zangu, msiwaamini sana hawa wanawake. Kwa sababu wanatupangaga. Kama wanapangana wenyewe kwa wenyewe, sisi ni nani wasitupange? Kuna rafiki yangu mmoja kike alimpost rafiki yake status. Akaandika happy birthday beautiful, more life, more money, more blessing. Nikamwambia, Aisha, mbona hii mama ulioposti ni mbovu? Nikamwambia, nimemposti tu na yeye ajione ni mtu kwenye watu. Wanawake wanatupanga sana. Unajua alivyochukua nchi Mama Samia alikuwa anasemaje? Nchi yetu, hii nchi ni yetu. Lakini ukiriwaindi miaka 6 nyuma aligombania mwanamke. Mama Anna Mghwira, Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake. Na tunavyojua wanawake ni wengi kuliko wanaume. Lakini yule mama kuwa rais. Kwa wale ambao hamjasikia vizuri, naitwa Clayton Msosa. Mimi ni Mkristo na sina hela. Najua nilivyoambia watu mimi ni Mkristo, kuna watu wanajiuliza Mkristo gani huyu? Kuna Mkristo huko hivi kweli anaenda kanisani huyu? Kiukweli kanisani siendagi. Na hii ndo sababu ya mimi kutokwenda kanisani. Kuna siku nimeenda kanisani, mchungaji akaombea watu wote wakaanguka.
Mimi sijaanguka. Nikaja nikaona, mbona mwenyewe na matatizo? Au matatizo yangu sio ya kiroho? Nikaja nikagundua wachungaji wenyewe hawana miujiza kama wazazi wetu. Hivi mnajua mna watu wenye miujiza kama wazazi wetu? Kwanza naomba mwapigie makofi, mwapongeze hawa wazazi. Safi sana. Mimi sasa hivi nakaa na rafiki yangu Mafuta ghetto. Lakini hamwezi amini hatujai kula milo mitatu for the past 2 years. Lakini wale wazee walikuwa wanatulisha milo mitatu hadi minne kwa siku na tuko 8 nyumbani. Huo sio muujiza? Kwenye kundi la wazazi, baba ana miujiza yake, lakini wa mama au wazee wa mama ana miujiza. Hivi mnajua mama anaweza kukulisha aina moja ya chakula siku nzima afu na wewe usijue? Unaamka asubuhi anakulisha viazi vitamu vya kuchemsha. Mchana anakuchapa viazi vitamu vya kukaanga. Alafu usiku anakuchapa futari ya viazi. Sasa mimi mamangu sio tu ana miujiza, ana miujiza yenye creativity. Kuna wiki asubuhi alikuwa anatuchapa miogo ya kuchemsha na chai. Mchana anatuchapa ugali wa muogo na kisamvu. Usiku anatuchapa futari ya miogo na uji wa miogo. Isn't that a miracle? Isn't that a miracle? Ya ukiachana na wachungaji, wazazi wetu, hamna watu wenye miujiza kama wauni wewe. Unajua muuni hata akienda kumuomba muuni mwenzake ghetto, anaenda kumuomba kimiujiza. Kwamba wewe sasa sikiliza chali yangu, nilikuwa nina muujiza wangu mwanangu, naomba tufanye miujiza hapo kwako, afu baadaye nitakufanyia miujiza mwanangu. Muuni anaambia hamna miujiza, wewe njoo na muujiza wako. Saa tisa tisa hivi saa 10 unaona muujiza huo unapita. Na muujiza wenyewe unategemea muujiza wenyewe una muujiza au muujiza? Kama muujiza una miujiza, unauona unapelekwa saa tatu tatu usiku. Lakini kama muujiza una muujiza, mapema saa 9 uko pale. Na kwenye kuondoka ni hivyo hivyo. Kama muujiza una muujiza saa 11. Ila kama una muujiza wanasubiria majirani wanafuafua pale, wanaosha vyombo, ndio unaona muujiza unapita. Hivi nimeshawahi kunotice wazee kwenye kikundi cha vuta bangi kuna aina tatu za vuta bangi lazima ukutane nazo. Aina ya kwanza vuta bangi utakutana nao ni watu wakivuta bangi wanajionaga wenyewe ni watu wazima. Unakuta umewaka afu unacheka cheka, wanaanza kumind oa. Hii mambo ya kuja na madogo na mbadio anacheka cheka, nataka watoto waonekane tumevuta bangi hapa. Lakini ukimwangalia machoni kenge yule anayewaambia wenzake, uulizi mara mbili unajua huyu ni mvuta bangi. Aina ya pili ya mvuta bangi. Aina ya pili ya mvuta bangi ni wale watu don't care. Wenyewe wanajibugi tu kila kitu ni ovyo. Unakuta mwana analalamika, da wewe ase mwanangu demu wangu anasumbua. Demu kama hao tunawapaga mimba. Aina ya tatu na ya mwisho ni wale watu wakivuta bangi wanakuaga bendera fuata upepo. Unakuta amekaa kijiweni, stories zinaanza. Oya mwanangu, siseme inabidi tuache bangi, bangi sio nzuri. Point hiyo mwanangu, point hiyo. Anaropoka msela upande wa pili. Wewe sema wazee maisha yetu bila bangi hatuwezi enda. Point hiyo mwanangu, hiyo ni point laana. Hallelujah. Thank you guys, that was my time. My name is Clayton Msosa.
Big Sunday Live.
Your host with the most, Nita Ray Mshana aka the Young King Pat. Siku hizo naniita Deleke tu mtoto wa Saki, wa bongo na mambo na mbwembwe. Are you guys ready for rap battle? Siwasikii. Are you guys ready for rap battle? Kwenye stage right now, ladies and gentlemen, make some noise kwa Team The Flow and Yedede.
Yeah. Yeah, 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 da, da, yeah, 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 da, da, yeah, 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 da, da.
Yo, a one, a two, a three, let's go. As I told you, hii sasa ni time ya rap battle kupitia Big Sunday Live. Mimi naitwa Ray Mshana aka the Young King Pa. Siku hizi ananiita Deleke tu mtoto wa Saki. Wabongo na nini? Eh bwana, tupo na marappers right here na tunawakilisha one ya element ya hip hip hop. I'm talking about rap battle. We got my man all the way from Dar es Salaam, Team The Flow. Make some noise. Tuko na chali kutoka Chuga ya kuitwa Yedede. Piga kelele. Is our city in the house right here? Wachalia Chuga ziko hapa ise. Kama ni chalia Chuga piga kelele. As you know, we always do round ni tatu ya rap battle ya Big Sunday Live. Tunaenda round ya kwanza, ya pili, and then tunaenda kwa ya kuitwa grand finale ya rap battle ya Big Sunday Live. Niko na coin right now, tunarusha juu tuweze kufahamu either ni Team The Flow au Yedede anaanza katika round ya kwanza. As you know, dakika ni hii, dakika ni hii. Sasa wewe ni kichwa au kia? Kichwa. Kashachagua kichwa. Tunarusha, right? Team The Flow ndo anaanza battle yetu ya rap battle ya Big Sunday Live. DJ Mami, let's do this.
Yeah. Sema Team Flow, Team Flow. Sema Team Flow, Team Flow. Okay. Leo nimekutana mtoto mzuri wanamwita ye bebe. Hey bebe, nikutembeze bisho fulani shati la punda milia. Kuhusu freestyle na kuona umefulia. Hiyo ni jinsi ama umevaa skini? Pengine kwa ndani utakuta umevaa leo kwenye Big Sunday mtoto amekuja ametoka huko kwao, naona ashashiba zake makande. Mleteni dida basi aje ya mchambe. Nani amekuruhusu hapa wewe? Harufu pua. Oh, oya blazameni, nakuona na hizo lako ni chafu. Haujapendeza mwanangu, umetoka rafu. Ana hata hela ya daladala. Kwenye freestyle naona analeta masiara. Mtoto mdogo mimi nasila kama mbogo. Yeah, hebu geuka hata nyuma watu waone hiyo mtoto fulani unaonekana kama sio mchoyo. Yeah, oya Yedede.
E bwana, dakika zetu zimeisha, dakika ni moja tu, na ametoka kuchana rap now, anaitwa Team The Flow. Na sasa round ya kwanza anaenda Yedede on the mic right now. DJ Mami, drop that.
Hey, yeah, dede. Hey, rapa mdangaji, leo umekutana na papa mchungaji. Kwenye kila mechi mimi ndo kiungo mfungaji, limekukuta Pele mimi ndo bwana mkunaji. Hey, round hii sikuachi, unavaa midosho unadai ni Versace. Hauna hata 10 hapo nikikusachi, unapiga picha na wewe afu unanukia apple punch. Hey, mchizi ananuka shombo, umekuja stage umeogea sabuni ya vyombo. Na hii ni perfect, sio kombo, na kulia machame na kuzikia rombo. Hey, leo paka umwite Yesu. Shukuru Mungu hapa ni kwenu sio kwetu. Na ulivyokonda kama Wema Sepetu, ungekuwa shuga ngekuimbia yechu yechu. Hey, hii ni freestyle ya tulogi, flow digitali zako bado analogi. We ni mchafu wa uogi, umekuja kubato na mwenye nyumba anakudai kodi ya nyumba.
E bwana, dakika zako zijaisha Yedede. Dakika zijaisha, unaweza kumaliza, zimebaki dakika moja, tano, sita, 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 zimeisha dakika.
Namalizia nyuma ya pazia yeah.
Jamani, hii hapa ndo kwanza round ya kwanza ya rap battle ya Big Sunday Live. Sasa nitapomgusa mtu kama amefanya vizuri, you guys make some noise, right? Naomba Team The Flow simama upande huu and then wewe simama upande huu, niwe katikati kama referee. Namgusa, akifanya vizuri, you guys make some noise, right? Tunaenda kwa Team The Flow. Tunaenda A-Town kwa Yedede. Ladies And gents, hiyo ni round ya kwanza ya rap battle ya Big Sunday Live. Actually tunafuata round ya pili. Round ya kwanza alianza Chim the Flow na sasa hivi round ya pili anaanza Yedede. So it's the time, DJ, drop the beat, DJ.
Yeah. Yeah. Yo. Uh-huh. Yeah, dada. Uh-huh. Yo. Hey, nakuona unacheza wewe. Mama Tumaini, mimi mume wako kiwewe. Usijali, hauko mwenyewe. Mimi ndo bwana wako, we karibu ulelewe. Hey, umenipandisha hasira. We Nipashe au gazeti la Majira. Ona jinsi wanavyokucheka hasira. We ni ndege tai ama ni taira? Hey, kwanza umekosea njia na kufananisha na Kabikira Maria, na vile ulivyo nyuma umejazia, yani kama shamsa fulani vishamsia. Hey, yani napokuingia hii mistari mwana unaisikia, hauna salio limekuishia leo, si bro na kutapikia. Hey, kama matapishi, kama kaligrafu wanajua ni mazishi, na unajua chakula cha leo nani mpishi, sio fude ila ni huyo hapa shishi.
Masishi.
Hey, naandika maandishi mwanangu, natembea kama vile ka yeah.
Oh yes, dakika zetu zimetuishia. Anaitwa Yedede katika round ya pili. So sasa hivi ni time ya Chim the Flow kuweza kuonyesha zile flow zake kwenye rap battle ya Big Sunday Live.
Yeah, hey. Na freestyle battle. Okay. Yeah. Jamani, sura kavu utasema amelishwa ndimu. Mara kwanza nikajua leo na battle na mzimu. Jamani mwizi, kwa hiyo zichungeni simu, msije mkasema baadaye aliniambia chimu. Hebu tikisa tuone mtoto mzuri mfukoni hauna hata jelo. Rasta chafu bora ungepiga kipanki, tungekuwa kapo mimi nikusa we anti. Ezekieli na mchana umeshafeli. E bwana, bwana mdogo diona tutapeli. Vipi kama kapajala kaula, naona kama hizo pamba leo na kusaula. Yani mimi ni Rayvanny, huyu ni Paula. Leo pamba za mcheki na msaula. Au vipi sikuacha takiduchu, mtoto mlembo usoni unasema yani Zuchu. Oya Binenga, oya mcheki ninavyokuifa maisha Nandi. Yani pande hizi mwanangu sikuwa zigandi na pande hizi na maanisha huwezi fika. Rasta chafu ukaoge. Au unataka huo mziki wako nenda chuga ukaloge. Unajifanya eti oh mie mtoto wa kigenge.
Yeah. Jamani, pia tukumbushane kwa rappers ambao mnakuja katika rap battle, lugha chafu hairuhusiwi. Tuchanane mwanzo kati mwisho, lakini lugha chafu hairuhusiwi kwa sababu we are live kupitia Wasafi TV. Hiyo ilikuwa ni round ya pili kupitia rap battle. Tunataka pia tupate matokeo kama tulivyopata round ya kwanza. Tunaanza upande huu. Yedede. Narudia tena, sasa hivi ni round ya pili, tunataka kumfahamu nani ambaye amefanya vizuri katika round ya pili ya rap battle. Yedede, Chim the Flow. Sijaelewa, mnatuchanganya. Yedede, Chim the Flow. Mimi kwa kusema katika round ya pili ni half kwa half, yani nusu kwa nusu. Round ya kwanza ameshinda Yedede na sasa hivi Chim the Flow pia ameweza kushinda. Sasa tunaingia katika grand final ya rap battle ya Big Sunday Live, na sasa anaanza rasmi Chim the Flow. DJ, drop the beat.
Weni okay, hey. Okay, yeah. Namaanisha we ni Ruby, alafu mimi naenda kama Moze. Unanilegezea macho, unataka nikutongoze. Vipi dogo, umetoka kwenu Chuga. Juzi kati umekuja na mbuga. Nasikia umekuja na gari la mazao, umekuja juzi juzi dogo, utapigwa vibao. Dogo janja hiyo hiyo jinsi imepauka. Cheki na kuona ulivyofauka. Cheki hizo ndevu blaza, nenda ukashevu. Namba yangu pesa naona hujasave. Hapa alipo mwana ametoka tu Sadala, ameanza kuniomba eti nimpe hela dala dala. Akupe nani hiyo sura kama nyani, na kwenye freestyle balo uweze tukakosa amani. Oh, fulani kama demu wa Mario, nisipendagi kubato na nyie mabisho. Natolea macho kama mwizi, kubato na mimi dogo ukapige tizi. Unanipa hisia babu, msinyenga na kuchania style sasa kakaa wizi. Na kuchenjia style kama mchizi moxi. Oya dogo vipi sije kupiga makofi? Ah, dogo janja leo umeakanyaga. Freestyle zako kwanza zina swaga.
Yes.
Hiyo ni round ya tatu, anaitwa Team The Flow, ameweza kutuonyesha flow zake. So sasa hivi anafuata Yedede. Yedede anatuonyesha mayedede katika round ya mwisho kabisa, na actually hii ndio grand finale ya rap battle ya Big Sunday Live. Let's do this, DJ drop that.
Yeah, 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 dede. Hey, kuja hapa rapa mskule. Kama vile mimi nakupeleka shule, nikupige viji sona mbali kana bure, navokukupeleka wewe katoto cha shule. Ona cheki unachekesha watu, rapa mweusi kama vile Mwijaku. Nashangaa alafu nakuja kuleta urafu, leo nakuonesha kama mimi ndo kaligrafu, alafu ili shati hujafua, una kikwapa harufu inapumua. Nikivikucheki mwanangu na kusumbua, umekuwa mweupe mchiza najichubua. Hey, kama ganda la ndizi unakuja shindana na mimi ya dedewizi, nakwambia kwamba sio tanga hizi, utakunywa chai ila sio tangawizi. Hey, ili shati umelokota, yani mwanangu uko chini unakiota, haujakitoa bado, hujachomoka. Wewe ni Muislamu kwanza bado hujaokoka. Umenyoa panki, alafu kesho piga kiparo tokee kama Tupaki, unadaiwa laki. Sema unajua nini? Leo hapa na kuweka mtu kati, na kuzungukia, na kuamkia, nikikaa nyuma dau unanitingishia.
Oh yes!
Yani salio lako linapokuingia, unakuja unaondoka ama unaishia.
Oh.
Wamepiga makofi, piga tofi.
Yes. Dakika zimeisha. Yedede, dakika zimeisha.
Yeah, dede.
Hii hapa ya kuitwa rap battle the Big Sunday Live, that this is how we do. We got Team The Flow, we got Yedede. So sasa hivi inaitwa grand finale. Hii ni round ya mwisho kabisa. Nadhani sasa tunaweza kupata mshindi rasmi. Tumeona round ya kwanza Yedede aliondoka na ushindi, and then round ya pili Team The Flow pia aliweza kuondoka na ushindi. Sasa hii ni round ya tatu na nyie ndio majaji. Tunaanza kwa Yedede, kwa Team The Flow. Round ya mwisho, grand finale. Yedede, Team The Flow. Ladies and gentlemen, kupitia rap battle yeah, Big Sunday Live, mshindi wetu wa usiku wa leo kwa Big Sunday Live rap battle ni all the way from A-Town, Yedede.
Yeah, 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 dede.
So make some noise. Bless na verse moja kali sana, biti hapo atuage then tuondoke, si ndio?
Yeah.
Let's do this, yo.
Yeah. Sikiza. Yeah, dede. Yo. Hey, unaonaje ni sainwe Wasafi afu nipige kolabo na Kiba na Monde ndani. Baba Levo hawezi uchwa sukari, itakuwa ni raha, sitakuwa ni burudani. Nyerere Day iwe pombe day eti alafu Ray awe chawa. Yeah.
Yeah.
Yo, nataka niingie hapa kwa mashabiki, niwape hai tano mpaka na marafiki. Naanza kutembea mwanangu, so snitch, umekaa na huyu sema amekosa bleach. Hey, yuko na huyu ni mrembo, sema unapendeza na dada yake Manengo. Na isitoshe leo kwanza hauna mapengo, ila kitandani mdada una matendo. Hey, naingia kwa huyu mwana, amenipa kiberiti, so juzi ni jana. Na unajua siku hizi bana tunaungana. Ameingia bro hapa na bebe mama. Hey, kuna huyu nyama tupu. Vipi? Mama labda umepiga kiduku. Umekaa na jamaa ambaye anadaiwa luku. Kapiga njano nyekundu, Simba ni huku. Hey, naona makameramani wacha lini Aram ametokea mbugani. Yule jamaa sijui ametokea pande gani, kuna dada na kidimples kama Rayvanny. Hey, nakanyagia, naweza kutembea pala ninapoishia.
Yes. Yes.
Time imeisha na imekatia na waga bana.
Yeah. Asante sana.
Yeah, dede.
Asante sana mshindi wetu wa usiku wa leo katika rap battle ya Big Sunday Live. Actually, mcheki boss Jamal pale, una zawadi yako kama mshindi wa leo, right?
Bless.
Kupitia Wasafi TV we are live, na hii hapa inaitwa Big Sunday Live. Mimi naitwa Ray Mshana aka the Young King Morento Ba. Siku hizo ananiita Deleke tu, mtoto wa Masaki wa Bwango na mambo na Mbwembwe. Tunaenda katika short commercial break and then a lot of surprise zinapata hapa kupitia stage ya Big Sunday Live.
Big Sunday Live.
Gachi, the Godfather, si wanapenda kubang. Okay, we go.
Say what?
Unakesha wapi? Unakesha wapi? Unakesha wapi? Unakesha wapi? Nakula mtaji tutajuaga kesho. Japo pesa ya maji la metolea jasho. Oya mapenzi konyo, nimeinua mikono. Mazi kangu na my best friend, nimekuta wanakula mdomo kwa mdomo.
Sikia sasa,
Oh, kuna huyo nyangema DJ
kutwa nyimbo za kizungu sijui anajikuta jiga.
Na kuna jirani na kibenten usiku anapelekwa moto kelele kwa kuna msiba. Na kesha wanakesha wapi? Unakesha wapi? Unakesha wapi? Unakesha wapi?
Baby kaniacha, usiku umezidi kuwa mrefu. Wenzangu wanaelea, mimi nilizama kina kirefu.
Moyo wanangu kina, mwananulizama kina.
Nilimpa macho matatu na show za kibabe tatu kamchora jina. Sikia sasa, kusema kweli nilihudumia ili asipate shida, yeye akaniona danga. Yani wala kunihurumia, licha kufungulia duka mpaka nyumba nikapanga.
Na kesha unakesha wapi? Unakesha wapi? Unakesha wapi? Unakesha wapi? Unakesha wapi? Unakesha wapi? Unakesha wapi?
Bado nipo sana, mtanikuta kesho. Leo kitanda changu ni counter, mtalimisi ghetto.
Oya wanangu ghetto,
Mtalimisi ghetto. Hata nikipata bebe tomaliza na toi wanangu sirudi ghetto.
Ghetto.
Kia sasa kuna jirani najikuta penja kutwa dirishani kwangu makelele ya kandanda. Na kuna swala misijalipenda home ameniposkendo eti na uzaga ganja.
Na kesha unakesha wapi? Unakesha wapi? Unakesha wapi? Unakesha wapi? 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 Wapi?
Mama mtu kwani nawauma?
Hewa ukivaa t-shirt na jeans. Ai, kwani nawauma? Nikimlipia kodi. Kwani nawauma? Nikosea ninamsamehe. Kwani nawauma? Mezeni vidonge. Simwachi mimi. Simwachi ngo. Simwachi mimi. Simwachi ngo.
Hata nkimfumania, hata msemea na hata domo kinibenulia.
danga, 1 2 3, mama mtu kwani nawauma?
Tukivaa nguo sare sare, kwani nawauma? Akinilipia ada,
Ai, kwani nawauma?
Tukienda baa analipa yeye,
Kwani nawauma?
Basi mezeni moto. Simwachi mimi, simwachi simwachi mimi, simwachi ngo.
Simwachi simwachi ngo.
Hata siponizalia, hata akilala kwako, hata akininulia,
hata akitoka na
babako. Oh, kwani nawauma? Kwani nawauma?
Kwani nawauma? Kwani nawauma? Kwani nawauma? Simwachi mimi, simwachi ngo.
Simwachi mimi, simwachi.
Majirani, kwani nawakeleketa? Kwani akiwa mfupi anawatesa? Ufundi kwani ni mwalimu wa VETA? Kulikoni kwani mbona wayaona Kwani nawaua?
pressure?
Kwani nawakera? Nikimsifia sifia, Nikimpikia pikia, nikimsaidia kufua.
Kwani nawakera?
Kwani nawauma? Nguo zangu na jana mvua, nishampeleka kitaa, kidole ni pete inang'aa. Wewe kwani nakuuma? Mbona nakuchoma?
Nilikumtetea shemwedikia mpaka ngoma.
Sisi zenu zenyewe mitumba ilala boma.
Kwani mnapagawa sana sana mnapotuona?
Kwani nawauma?
Tukivaa t-shirt na jeans,
Kwani nawauma?
Nawakera, kwani nawauma eh? Kwani nawauma eh? Kwani nawauma eh? Si unapenda kubend?
Maji mazito kuliko damu. Si wanapenda kubend.
Eti siku hizi kawa big boss. Akitembea bodyguard na chawa. Mguu upande twende mguu sawa. Mimi baniani kiatu changu dawa. Mimi ni yule yule sijabadilika. Zangu Kaivan konyagi na koka. Kama zangu zile zile ni kanzu na moka na kupona hii.
Suni Mnyamwezi na
Twende. Oya wanangu sina shida naye. Oya sina shida naye.
Sina shida naye.
Hata nikimkuta genge na mkono tena wala sina shida naye.
Oya sina shida
Oya wanangu sina shida naye.
Sina shida naye.
Oya mie sina shida naye.
Sina shida naye.
Hata nikimkuta gesti mimi nampa na zana wala sina shida naye. Uliniacha kisa danga mwenye IT, ukamposti sana uko IG, bila kujali si ukatoka na maiji, kakuna sana alafu akakuta mabigiji. Walikugonga sana kwa ofa za bia, wakati Mnyamwezi likuzingatia, au ndo vile macho huwa hayana pazia, ulifunika meza wengu.
Wanangu
Eti siku hizi kawa big boss. Akitembea bodyguard na chawa. Mguu pande twende mguu sawa. Mimi bani yani kiatu changu dawa. Mimi ndo yule yule sijabadilika.
Sina shida naye.
Konyagi na koka.
Sina shida naye.
Zangu zile zile ni kanzu na moka na nakupa hii suni mimi
Twende wote.
Oya wanangu sina shida naye. Oya sina shida naye.
Kama nataka
kupiga nyie pigeni mie wala sina shida naye. Oya wauni sina shida naye. Oya mie sina shida naye. Hata nikimkuta gesti mimi nampa na sana wala sina shida naye.
Si ulisema mimi ndo wako wa maisha. Gari langu la kitanda likukufikisha. Nilikubali utoke kidume lipika dawa. Ukanichelewesha sana kwa blaza and sister. Majirani walisema ngasema semeni. Nikasema nayo nipo ndani niacheni. Kumbe mnyororo mimi kwamba uwacheni. Mimi mwenyewe
Ada.
Oya wanangu sina shida naye. Oya mie sina shida naye.
Kama mnataka
kupiga nyie pigeni mie wala sina shida naye.
Sina shida.
Oya wauni sina shida naye.
Sina shida
Oya mie sina shida naye.
Sina shida naye.
Hata nikimkuta gesti mimi nampa na sana wala sina shida naye.
Big Sunday Live.
That's Mabantu. Shout out kwenu. Mna sana. Si wanapenda kubang. Yo, make some noise kwa Mabantu. Mabantu, inabidi kwanza tukae hapa tupige story mbili tatu. The MVP Lilomi, Raymshana partner.
Yeah. Kizazi sana, you already know, huh? Guys, give it up for Mabantu right here. Kizazi sana. Ushindi ni mwingi. Yeah, umwingi ni shindi, right? You like that, huh? Mabantu ni moja kati ya kundi la madogo ambao wanafanya poa sana. Wao wamejiita kama ni P Square wa Africa. Mna agree, mnakubaliana na hicho kitu? Mnakubaliana kwamba wao ni P Square wa Africa? You already know. E bana, show yenu kali sana. Nimeona watu walikuwa wana sing along, wana connect na nyie, love ya kizazi sana. Feeling ilikuwaje?
Tunajisikia faraja, watu wanapenda mziki wetu, so tukikutana na vitu kama hivi, vibe la kutosha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru pia kwa sababu bila wao tusingekuwa hapa leo, so furaha tu.
Oh yeah. Twa, naona umekuja na kifimbo hicho mzee wangu.
Bwana we.
Kibovu hicho. Kina siri gani hicho?
Mimi ni mtu wa kujiongeza. Nakumbuka nilikuwa Zanzibar, so kwenye kupita kwenye baadhi ya vitu fulani nikaikuta, nikasema inaweza nikaishi nayo.
Oh yeah. Sababu yani ya kuwa na hicho kifimbo ni nini? Ukiachana kujiongeza tu labda sort of fashion nini, kuna sababu yote maalum ya kuwa nayo?
Mimi nahisi ni kitu poa kwa sababu sidhani kama kuna mtu kinayemkwaza. Kuna mtu kinayemkwaza hiki kifimbo?
Kwani kinawakera?
Yeah.
Oh yeah.
Talking about Mabantu ni moja kati ya madogo ambao amefanya poa sana, lakini katikati hivi ilionekana kama vile sijui ni kama kibeef cha chini chini.
Au kutokuelewana. Moja kati ya story ambayo mliwahi kutuambia nyewe wenyewe ni issue yenu na Marioo. Mlikuwa mna collab kubwa sana na rapper wa Kenya Khaligraph Jones, Papa Jones. Inadaiwa kama vile Marioo katikati akaingia hapo, zile switch zikazima. Ilikuwaje hiyo story? Sasa hivi kila kitu kiko poa na Marioo?
Nafikiri hata nyimbo tu ya kwanza kuperform tulikuwa tumeperform nyimbo ambayo tumefanya naye. So ikiwa na maana kwamba ile swala lilitokea, ile swala tulikuja kuliongelea lilikuwa la kwanza kufuatia na nyimbo. So kwa na kwamba masuala yote yameisha na kila kitu kiko proper. That's why tumefanya kazi na tupo sawa kabisa. Ukiangalia kwenye page zetu na kila kitu kinaenda sawa, lifestyle tupo pamoja. Yeah.
Last time mlionekana mmeenda South Africa na kule mlikuwa mnaandaa EP yenu ambayo pia mlibeba producer ambaye mlikuwa mnarekodi naye.
I like that.
Nataka kujua kwanza experience ambayo mmeipata baada ya kufika South Africa, na pengine watu wategemee labda kuna collab ambazo zimefanyika kutoka kwa Mabantu na baadhi ya wasanii kutoka SA maybe.
South Africa tumeenda kujifunza vitu vingi. Cha kwanza tumeenda kusoma mziki wa wenzetu, wao wanafanyaje, ili mradi na sisi tukirudi nyumbani kwetu tujue tunafanya nini. And then pia kuna baadhi ya kazi ambazo tumefanya na baadhi ya wasanii wa kule ambazo tayari ziko tayari, insha Allah panapo majaliwa zitakuja kutoka. Na pia kilichotupeleka kule ilikuwa ni EP ya No Stress, No Stress EP, na pia ilikuwa kushoot video na Marioo, na hata nyimbo ya Nakesha pia vocals za Marioo tulifanya tukiwa wote tupo South Africa. So tumejifunza vitu vingi na tumegundua kitu kimoja kwao kwamba experience ambayo tumepata kule, wa South Africa wanapenda sana vya kwao na wanajali sana vya kwao na wanathamini sana vya kwao. So na tuliamini hata sisi pia tukiwa na spirit hiyo, basi katika kitu ambacho tuko nacho kwenye nchi yetu Tanzania tunaweza tukakazania na mwisho wa siku kikawa kikubwa kwa international kama walivyokuwa wenzetu wanavyong'ang'ania vitu vyao na vinaenda kuwa vikubwa.
Okay.
Oh yeah.
Na last time pia tulipiga story na mkatuambia kuhusiana na aliyekuwa anaye kama alikuwa na wafadhili kwa namna moja ama nyingine kwenye muziki wenu kuanzia kwenye videos na vitu kama hivyo, lakini baadaye ni kama vitu vilitokea sintofahamu na akawa hafanyi tena kazi na nyie. Mtu mwingine anaweza akawa anajiuliza Mabantu mpaka kwenda South Africa kwa sababu ni mkwanja ule, kukaa apartment ni mkwanja, kufanya kazi kule ni mkwanja. Mabantu wametoa wapi mkwanja ambao umewafanya wameenda South Africa, wamekaa muda wote, wametengeneza EP, wamerekodi videos na wamerudi Bongo?
Cha kwanza kabisa kama unakumbuka tulikuwa pamoja kwenye Wasafi, tumewasha.
Wasafi FM nadhani ndio mlizungumza kwamba ule mshikaji hamko naye sawa na vitu kama hivyo.
Na maanisha kwamba kabla ya kwenda South Africa tulitoka kufanya tour ya mikoa yote ya Wasafi Tumewasha. Ukizungumzia wasanii ambao walifanya tour Tumewasha kwenye mikoa mingi, Mabantu alikuwa mmoja wapo. So walilipa vizuri sana Wasafi, au sio? So tulijimeki kwenye ile ile, and pia kwa mafaza zetu kama Godfather na sisi na watu wengine wengine ambao walikuwa wanaamini kupitia sisi, kwa sababu sehemu ambayo tulikuwa tunaenda tulikuwa tunaamini tunaenda kujenga kitu. So shout out for Godfather, shout out for Wasafi, shout out kwa mashabiki wote wa Mabantu, and pia kwa kila mmoja kwa Local Ideas pia, kwa sababu ni watu ambao tulishia nao kwenye EP yetu, ndio watu ambao walihakikisha mpaka swala lote linakamilika.
Lakini so far tunafahamu unapoenda kujifunza mziki wa South Africa sasa hivi we are talking about amapiano, ndio mziki ambao unafanya vizuri sana. Lakini ukiangalia katika EP yenu ya No Stress hakuna mapiano hata moja. Je, to expect any collab ya wasanii wa South Africa? Na je, katika album inayokuja, kwa sababu tulishafanya interview mkasema baada ya EP inafuata ni album, to expect any amapiano katika album yenu?
Kwa sasa kabisa msitegemee mapiano kutoka kwa Mabantu, hilo la kwanza, msitegemee kwa sasa. And la pili, kuenda kujifunza mziki wao haina maana kwenda kuchukua cha kwao. Si tulienda kujifunza kitu wanachokifanya. La kumshukuru Mwenyezi Mungu, sound ambayo tulikuja nao Mabantu Tanzania na East Africa ni sound ambayo imepokelewa kwa upekee kwamba ni sound yetu. So tulikuwa tunaamini kwenda kule tumeenda kujifunza na tunaweza kuja Tanzania ile sound yetu tukaifanye kuwa bora, ikiwapendeza hata wasanii wenzetu hapa hapa Tanzania waweze kufanya, na kweli walikuwa wanafanya kama mnakumbuka. So na imani tulienda tu kuongezea wenzetu wanashinda wapi kuwafanya paka nchi za jirani wanafanya sound ya kwao. So hicho ndio tulichoenda kujifunza.
Okay, tumeona EP ya No Stress, moja kati ya EP ambayo ni kali sana, na to expect album lini kutoka kwa Mabantu? Na kama EP maandalizi yalifanyika South Africa, To expect nini katika album ya Mabantu? Itaenda kufanyika wapi tena ili muweze kupata experience mpya?
Cha kwanza kabisa inabidi tukumbuke Mabantu ni watoto tu wa mtaani, ni watu ambao tunasapotiwa na mitaa sana sana. Nguvu yetu kubwa sana, yani support kubwa sana tunapata huko. So chochote tunachokifanya kinatokana huko. Hatuna kipato cha kusema sasa hivi sasa tunaelekea Marekani kufanya albamu, hapana. Kile kidogo ambacho tunakipata kwa mashabiki zetu wa mtaani ndio kilichotutoa hapa kutupeleka South Africa. So kama tutakipata, watakiongeza kikubwa zaidi kitakachokutufanya kitupeleke nchi nyingine, tutaenda. Ila kama pia watasupport hata kidogo kitakachotufanya kitupeleke hata Mwanza, basi tuenda albamu yetu kuangalia Mwanza.
I like that.
Nice, I like that.
Eh bwana, bonge moja la jibu. Okay, ladies and gentlemen, this is the time tuko na Mabantu katika stage ya Big Sunday Live. Nikukumbushe tu tumenoga, tumependeza kwa sababu ya Vunja Bei Store. Na sasa Vunja Bei wako na Vunja Bei Store Toto. Kwa wale watu ambao wenye watoto, tunafahamu sisi kama vijana tunajiita young daddy na vitu kama hivyo. Basi Vunja Bei wana Vunja Bei Toto ambao wanapata nguo nzuri sana kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya mtoto wako aweze kupendeza kama wewe unavyopendeza. Na uzuri ni kwamba Vunja Bei Store vitu vyao ni bei rahisi kabisa. That's why nakwambia Vunja Bei. Na hii hapa ni Vunja Bei Toto. Kwa yule mwenye mtoto ili aweze kutokelezea apendeze, kuna kila aina ya t-shirts, kuna kila aina ya shirts, kuna kila aina ya hoods, kuna kila aina ya viatu kuanzia Air Force, Timberland, zote tracksuit kali za watoto kama unavyoona hapa right now. So kama wewe ni mzazi mjanja ambaye unapenda kupoa, lazima pia na mtoto wako pia naye apoe, aminye. Na hakuna sehemu nyingine bali ni Vunja Bei Store ambao pia wanazo nguo za watoto. So mpeleke mtoto wako wakati wewe unaenda kufanya shopping, kupendeza, kunoga, basi mfanye na mtoto wako naye pia atokelezee kijanja kabisa kupitia Vunja Bei Toto.
You already know. So guys, right about now, give it up for Mabantu, lakini hawaondoki hivi hivi, au sio?
Yes sir.
Tunaenda kufanya game moja ya kizazi sana. So nitamhitaji Twa pamoja na Mu. Tuone hapa nani ni kali again wa hizo shabaha and stuff like that.
Ni Twa na Mu.
So yeah, ile coin yako iko wapi?
Nani ni Mbantu kabisa?
Ile ipo hapo, au sio bana? So nitamuomba Twa na Mu watakuja hapa, alafu tutaangalia nani ataanza, au sio? Mshana, help me with this.
Yep.
Take it out. So
Tuanze kurusha coin yetu, si ndio?
yes, kuna Twa na Mu, kushoto kulia.
Kati ya Twa na Mu. Wewe ni nini?
Nani anachagua?
Kuna kichwa na kuna mkia. Kichwa. Kwa hiyo utabaki mkia. Twende.
Nani anaanza?
Anaanza mkia.
So anaanza Mu, au sio?
Anaanza Mu.
So Mu, nitakuomba uje hapa kwenye logo ya Big Sunday Live.
Ala.
Nadhani hapa distance inatosha. Mike mwachie tu hapo Miguel, kizazi sana.
Mbona kama karibu?
Inatosha hiyo.
Karibu.
Inatosha hiyo.
Leo wewe uone.
So utashika hizi hapa, au sio bana? Kama unaangalia vizuri kuna rangi ya kijani na pale pia kuna chupa ya rangi ya kijani. Then kuna rangi ya blue, pale pia kuna chupa ya rangi ya blue. Kuna rangi ya njano, pale pia kuna chupa ya rangi ya njano.
Damn.
Kuna red, pale pia kuna red. Alafu kuna hapa this pink kind of color na yenyewe iko pale. So inabidi uhakikishe kila ring moja inaingia kwenye chupa ya rangi yake inayofanana. Hii ni game yako wewe pamoja na Twa. Alafu tuone nani atachukua hizo point 5 hapo. You already know, let's go. Simama hapa kwenye mlogo katikati hapa.
Bismillah.
So anaanza na ya kijani, au sio?
Hola.
Huenda ungevua miwani ingekusaidia.
Kafuata ushauri. Do. Do. Ogo.
La haula.
Do. Aya, Twa.
Karibu bwana. Ngoja nikusaidie bwana kukusanya bwana. Toa.
Twa, let's go. Mike acha tu hapo.
Na unataka uvue miwani au? Haya.
Unaanza na kijani pia, au sio? Cha kijani sawa. Kuja kuja. Ala. Oh yeah. Oh, zimebakia mbili. Dang.
Ya mwisho sasa hiyo.
Ndo zali lako lakini
Mbona unazidi kusogea mbele?
Oye, Mshana unataka kujaribu tupige mimi na wewe?
Damn. Una shilingi ngapi? Unaongea na Deleke hapa, mtoto Masaki.
Sasa mtoto wa Masaki anataka hela tena.
Vitu vyetu hivi.
Dola 500.
Dola 500?
Mtoto
Eh bana, tupige na Mshana.
Dola 500?
Eh? Na hold up a little bit. Nani anaanza? Anze Mshana, anza wewe.
Sasa nikusanyie.
Anza wewe. Leta mic.
akusanyie tena. Nipo hapa kwa ajili yenu, msijali.
Leta mic. Unakesha club tena.
Mbili zinakutosha, si ndio?
Mbili tena. Haya sawa, mbili zinamtosha. Wewe sogea mpaka hapo kabisa. Rudi hapa kwenye Big Sunday Live.
Rudi nyuma wewe.
No.
Vua miwani itakusaidia.
Vua miwani itakusaidia.
Vua miwani itakusaidia.
Oh, ndio umetoa mpira nje.
Unavunja. Almost nini?
Almost wapi? Kidogo.
Haya, mchukulie mbili.
Mbili, mi tano kabisa. Eh?
Tunakushikia mic bwana. Tambwe vipi? MVP, half man, half amazing, king of interviews. Go Tambwe. Wewe.
Vua miwani itakusaidia. Sasa wote mmekosa jamani.
Ai. Yeah man.
Eh bana, kuna mtu anaweza huko?
Wote mmekosa.
Nahitaji watu wawili real quick. Wajanja wawili real quick, faster faster. Mmoja kishapatikana na mwingine huyu hapa. Kuna zawadi kibao kutoka Vunja Bei Store.
Haya.
Let's do this real quick before tujaenda beach Kidimbwi.
Sasa wote.
Huyu si soda ilimnapalia huyu.
Aya, na chukua mbili hapo.
Amekuja tena.
Chukua mbili.
Chukua mbili tu zinatosha. Pigeni mbili mbili faster.
Yeah.
Kidogo.
Hey.
Kidogo.
Anakuambia amewakodi wale. Eh?
Alisema ladies first. Myahudi.
Let go. Damn. Eh bana, this is Big Sunday Live kila Jumapili kwenye Wasafi TV.
Game ni ngumu sana.
Yes, yes, yes.
Tukimaliza hapa naingia zetu beach Kidimbwi, au sio?
Ni mwendo wa
Oh yes.
You already know.
bandika.
Bandua.
Bandika.
Bandika.
Bandua.
Haya.
So boys and girls, ladies and gentlemen, before we go, now before tujaenda beach Kidimbwi, we gotta do some with Mabantu right here, au sio?
Oh yeah. Yep, yep. Definitely.
Kuna mtu mtoto wake amechukuliwa na sponsor hapa? Eh? Kuna mtu mtoto wake amechukuliwa na sponsor hapa?
Kuna mmoja amesema tume.
Eh, wapo wengi sana. So guys, until next week, signing out, me the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, king of interviews. Nilikuwa niko na yule girl with Morento Young King.
Amegala.
Ray Mshana aka the Young King Pat. Siku hizo naniita Deleke mtoto Masaki.
Eh?
Mabongo na mambo na mbwembwe.
They don't know. Tukitoka hapo naingia beach Kidimbwi. Au sio? Tunakutana beach Kidimbwi. Tunaenda tuna switch Vunja Bei, then beach Kidimbwi, au sio? DJ Mami, yo, everybody, I want everybody turn
Oh yeah. Oh girls. Stand
Mabantu.
up.
up. Let's party like this, yo.
Let's go, turn up. Angusha, sponsor right there. Hey.
Nimeshatuma na ya kutolea.
Hey.
Nimeshatuma na ya kutolea wote, nimeshatuma na
Hey.
Si wanapenda kubeng nyuma na mlima Meru so kichuguu.
ya kutolea wote.
Hey.
Wangu, mai wangu,
Wakivua kaka funga vitunguu. Naposimamishaga ka stendi kuu.
mai wangu.
Wakiniambia ni come na come through.
Hey.
Kiuno alisema mama ndo amempatia, na kweli siku za mbuzi kwenye gunia alivyonipa kazana kanirudia, na ile tuzo ya uba katunukia.
My wangu. Roho ya shop tuna nyonga cha Arusha. Then tunawasha music tunajirusha.
Hey.
Huku nyagi na whisky za kujibusta. Then ndo tunaanza kuyachafua mashuka.
Hey. Hey.
Hivi jamani, mnaonaje?
Sponsor na zengua.
Yatanipeleka jela akisa na motoka leo taiona chungu.
Sponsor na zengua. Sponsor na zengua.
Sponsor niachie maiwa, imbeni nyinyi, imbeni nyinyi, imbeni nyinyi, imbeni nyinyi.
Sponsor ni achie mai wangu. Achie mai wangu. Sponsor ni achie mai wangu.
Say what?
Sponsor ni achie mai wangu.
Say what?
Sponsor ni achie mai wangu. Sponsor ni masponsa naimba wote unasemaje?
Sponsor niachie mai wangu. Nimeshatuma na ya kutolea, nimeshatuma.
Say what?
Say what?
Shout out for Young Lunya.
Yeah, sasa kwa kuwa pop yangu ina nane figa, kama kawaida Mnyamwezi na John Jiga, kweli sponsor simu za usiku ukipiga, Pesa mpaka basi, na mkituma tunaenda kuvunjia makabati au tunanunua mitungi tunagongesha glasi, na simgalami chochote zaidi ya mikasi. Pesa yangu mpaka utoke mkeka, leta baga mimi naleta miogo na anacheka. Pisi yangu siwezi kuifugia mbwa anayebweka, weka baba mia kirudi naeka na naloweka.
Hivi jamani mnaonaje? Nipeleka jela mi. Akisa na motoka eh? Leo naiona chungu. Sponsor niachie mai wangu. Sponsor niachie mai wangu. Sponsor niachie mai wangu. Sponsor niachie mai wangu.
Sponsor niachie mai wangu. Sponsor niachie mai wangu. Sponsor niachie mai wangu. Sponsor niachie
mai wangu. Si wanapenda kubang.
Say what?
Say what? Say what?
Say what?
Big Sunday Live.